Jambo, naitwa Wanyasa. Leo makete makene baongela vitu vya mupya, vitu vinye mlikuwa manake mnatafuta mjue, manake mnashindwa kujua. Manake ni mambo ya ma affaire business. Kama ndio mara kwanza manake unafika kwenye channel hii, tunakuomba subscribe, pia ushare manake na wengine, kwa sababu manake ni business yenye itasaidia watu wengi. Watu wengi manake kwa lazima kufanya business, lakini hawapati gisi ya kufanya. Sasa hii business maana ni ya kununua vitu China kisha kuuzisha manchi nyingine. Vitu kama manguo, maana business maana tawaelezea leo ni business maana ya manguo. Manguo gani? Hii nguo yenye maana mimi navaa, hizi manguo maana mimi navaa. Nguo maana zenye watu wengi wanazitafuta juu wanunue maana qualité ya kwanza, qualité ya mzuri, lakini bashakosa. Bashafanya gisi yabo yote wapate qualité ya mzuri, bashakosa. Juu baba jitahidi maana kuuza mu AliExpress, lakini wanapata qualité yenye sio ya mzuri. Bachikaza kuuza mu Amazon, lakini wanapata qualité yenye sio ya mzuri. Juu watu wengi maana wanapima kukopi kopi, lakini hawajapata. Lakini leo nawaletea manake marque inye ya Kiafrika, marque mwenye aliichapa ni Mwafrika. Yeah. Mwenye alichora manake hii anaitwa manake ni King Fanami. Qualité zake manake ni za kwanza. Maana ni za, yaani kuna sasa majina ni King Fanami, maana ni wa kwanza. Ukiangalia qualité, mimi peka hapa sina vala, makumi yake nakwambia ni hatari. Kama mko mjua ili sawa. Mubaridi manake kitu na griffe, kama sasa kitu na griffe ndio hizi ngozi kwa hapa. Nimepima kutafuta maana hizi manguo fasi yote, tafuta fasi yote mu China, yani China ni ya kabambi, lakini tafuta hii qualité ya mzuri nilikosa. Fasi ya kupata qualité ya mzuri maana ni hapa kwake tu. Sasa nasema ke niwaoneshe qualité, muone gisi iko hizi qualité hii. Hii gisi kwa. Cameraman, sogea kidogo, sogea kidogo niwaoneshe qualité.
Okay.
Kama mnaangalia maana yake inakuwa iko msachet, iko bien emballé. Iko na griffe ya Fanami. Maana iko na experience ya mingi. Ya hapo ya depuis 1986 kwa maana anafanya kazi, ukiangalia hata na matière utaitika. Hizi nguo watu wanazitafuta, watu wengi hawazipati, bila wabia. Kama ukiingia mwa business hii, ukianza hii business hii huu mwaka au mwaka kesho, ewana utakuwa wa kwanza. Kama unaangalia maana yake matière ni ya kwanza. Kama tunagusa matière ya nguo. Kama unaangalia matière ope kuna itika. Maana sio vile vitu mie make una mu AliExpress, hapana. Ukiangalia couture gisi walishona design, maana yake utaitika gisi walishona, unaangalia matière, finissage ile nasema finissage, mtakubali. Mtakubali. Hapa hivi maana yake anauzisha za mingi zinaenda maana yake mainchi kama za Ulaya, zinaenda mainchi ya Amerika, fasi za mingi. Fasi za mingi maana yake anauzisha na zinaenda na zinatoka. Juu ukiangalia kila inye mimi navala hapa hivi, ukiangalia matière hautaitika, hautaitika. Sasa hii business maana na mama yake msipuuze, msipuuze. Juu watu wengi wanatafuta vitu wanakosa. Kama maana yake wewe unauzisha hii, kwa mfano unauzisha mwa Amazon au hata mambo ya watu gani unapatia sasa vile maana magrupu ya makanisa, magrupu ya kanisa unakuwa na share share, wa pasteri wanakuuzia, watu wa madote, unaona? Unafanya ka business ka hivi, unafungula vitu vya hivi. Nakwambia watu wengi watakushukuru sana, watakushukuru sana juu kalita hivi watu wengi waipati. Unakutana mara mingi ewe bakismati baanze hii kazi hii, inabidi bashoneshe kwa tayari. Bakishonesha kwa tayari unakutana maana yake, unakutana maana yake sasa jua ishona unakutana maana inakawia tena iko bei, unaona? Juu maana mshona make model make yeye anataka unakutana make vitu virefu. Lakini kama banaona piko gisi ya kuipata tu make facilement, make anaingia kama ni msite yako, kama ni WhatsApp kulipublier, anapata kitu kama hiki. Juu batu wenye wanashona hii make ni machine ndo zinashona, sio eti kushona ile mikono. Maana finissage kama ukiangalia hawezi itika. Finissage ya matière maana hawezi itika. Sasa naomba sana pote kwenye muko, kama uko Amerika, uko Europe, Australia, ama kama uko Afrika. Why anza hii business hii? Anza hii business. Tena kitu kingine, piko gisi maana yake bakufanizie, maana yake modelo wewe unataka. Kama kuna design yako unapendaka bakufanizie, weye tukontakte sie Nitunda, tuandikie hapo chini.
Kwenye channel yetu, tuandikie, utuambie unataka design gani, unataka modele gani, bakufanizie make modele yako. Ukitaka ile hata brand yako, unataka kuonyesha brand yako, wewe anza juu. Hizi ndo nguo maana yake za kuvala mu mariage traditionnel ya Kiafrika. Hizi ndo nguo. Mambo ya macostume, no, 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 no. Mambo ya macostume ishakuwa vitu ya zamani. Costume ni vitu ya zamani. Nguo ya kuvala ni easy easy hapa hivi bandu. Kama unaangalia matière hapa hivi hamtaisikia. Wewe uoneshe. Kama unaangalia hizi nguo maana yake ni balaa, ni balaa, ni balaa. Inakuwa maana yake ni ensemble, iko na pantalon yake. Kwa unaona? Maana yake pantalon naza mnaiona vizuri, finissage, matière. Mimi nakwambia mkitafuta fasi yote hamwezi pata. Fasi yote mkitafuta matière hamwezi pata. Kama mnataka kufanya business, subscribe kwa channel yangu. Mtapata maana vitu vya mingi sana. Pia narudia tena nasema, kama uko na design yako unataka make tukuchoree, bakufanizie, wewe tucontacte, tutaangalia kama itawezekana, ça dépend make na mapièces zile unataka, tutakufanyia make vitu vizuri na utafurahi. Nawaza tunaelewana, nawaza make nawaambia vitu vinaeleweka, matière nishabaonesha, manguo nishabaonesha gisi ziko. Kama unaangalia gisi navaa hapa hivi, ukiangalia hivi maana kitu kazuri, kasilimu kazuri. Maana nakwambia matière hii hamwezi pata fasi yoyote. Tafuta Mwali Express, Amazon, hawezi pata matière na hizi modeli. Basi anza business yako hii. Anza business yako, nakwambia utafaidika. Juu utakupatia maji kwa bei ya nyanya, maji kwa bei ya mzuri. Hii bei utanunua hizi nguo hizi. Ukiuzisha kule Bulaya Matazini, unaweza kuuzisha maketa fois 5, fois 5, fois 4, fois 3, bima faida tele. Basi nawaza mumeenjoy ima matière nabaonesha, hii business nabaonesha, nabaomba mjikaze, msubscribe juu hapa hivi mtapata vya mingi. Pia na upate kusambaza video hii, usambaze juu maana yake itasaidia na wengine wengi, itasaidia maana yake marafiki yako, bandugu yako, mtu wowote. Karibuni, karibuni, sambaza, sambaza, tuchape kazi si wote kwa pamoja. Asante. Ciao.